Sijui ni nini alifanya mtoto wetu akakataa mwenye tulikuwa tunataka wa huko Kishagi huko, akasema mimi nitaenda kuoa ule ninataka. Na mimi nikaongea na kijana yangu nikamwambia, na uende uoe, na ukioa ujue shida yoyote ikitokea utatupata tu hapa nyumbani. Na unajua mdomo ya msasi ni mbaya. Ile kitu tu tulikuwa tunasema ndio hiyo. Kumchukia kwake ni juu wakati alipatana na huyo msichana mambo ilikatika kama panga. Atusaidiwe, tunakaa njaa kama saa hii sasa vile nilikuwa mgonjwa, niko nyumbani, sijapata pesa ya hospitali. Na ukisomesha mtoto akipata kazi inakuanga ni ujue huyo mtoto anaweza kukusaidia wakati mbaya, kukiwa kumbaya.
Offer, offer, offer.
Offer, Jiamini offer is now here.
Jiamini offer is now here. Rumuruti was selling you at 130. Now it's only 100,000. In the installment, we are selling at 130,000. You pay a deposit of 20,000 only. We give you 6 months to clear the balance.
Phase 6 Malindi, we were selling to you with only 120,000. Sai tumenyonga kabisa with only 95,000 cash. You got yourself a plot. Remember, installment unalipa only 130,000 with a deposit of 20,000. Unamalizia kwa muda wa miezi 6. Dari tujiamini.
Hodari Homes, tujiamini. Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Ladies and gentlemen, karibuni sana kwa the home of bangers, kwa the most beautiful channel. This is Pastor Show. Hey, wah, hapa mambo sijui. Hey, ai. Anyway, yote ni life, yote ni maisha. This is Africa, eh? We are here once again, ladies and gentlemen. Nimeona watu wengi sana mmeniambia, Stano, can you get to those parents? Tafuta hawa wazazi wakuje wazungumze, watafute wakuja waongee. Mimi na mimi bila kupoteza muda, moja kwa moja nikasema niingie kwa ground, nikawatafuta and finally they are here. Na waomba kwanza before hata tuendelee sana, ekeni simu zenu silent. Ekeni simu zenu silent. Ekeni simu zenu silent, eh? Simu zote ziwekwe silent, simu zote ziwekwe. Yako umeweka silent? Yako umeweka silent pia, eh? Ama umeizima hata? Umeizima kabisa. Now nataka tuanze in a very easy way. Najua mko na hasira, mko na ghadhabu, mumesafiri kutoka mbali kukuja hapa, lakini yoyote naomba tu mtulie, ni sawa? Tuanze kwanza kujuana, tujue majina, then waelezee the rules and guidelines za hapa hivi, kwa sababu hii ni TV channel. This is a show, eh? Na itaenda to the public, lakini kwanza wacha tuwajue.
Kwa majina naitwa Michael.
Michael.
Kush. Ncheni.
Jane, eh? Jane, I just hoping hii ndio mama na baba Kelly. Hata naona wewe mnafanana na Kelly kabisa.
Ndio, mimi ndo babake Kelly.
Eh? So nataka kwanza niwapee the rules and terms and conditions hapa hivi, eh? Tuko live as we are talking, eh? This camera is recording. Hata mnaweza wevia watu kwanza. Wevia ni watu wafanyieni hivi, eh. Hiyo ni kwa show, we are live on camera na we are recording this and we are supposed to post on our social media accounts by the name Pastor Show, eh? Both YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, anywhere. Sawa sawa. So nataka kwanza munipe ruhusa to record na to post.
Kwa majina naitwa Michael.
Tupe ruhusa kwanza juu tuna record hii.
Yeah,
Mumetupa ruhusa?
nimewapatia ruhusa tuweze kuendelea na hii mambo ya kijana yangu Kelly.
Okay.
Ndio, tumewapatia ruhusa.
Umetupa ruhusa to record, eh?
Ndio.
Now, wacha nianze na the very simple question. Why are you here? Mko hapa kwa nini?
Tuko hapa kwa sababu
Mi mwenyewe poleni, mi mwenyewe naitwa Stano. Anytime unataka kunirefer, niiteni tu Stano. Yeah.
tano. Asante. Tuko hapa sababu ya shida ya watoto wetu. Mimi kwanza saa hii nikiwa hapa Nilipigiwa simu na nilikuwa mgonjwa. Tukapigiwa simu na dada yake Kush, akatuambia kuna shida imetokea ya kwamba mtoto wetu amerushwa nje na bibi yake, ana mahali wanaweza lala, akuli, hiyo nyumba ikaliki. Sasa tukakaa chini na mzee, tukaona ni lazima tupange safari ya kukuja huku ndio tujue shida imetokea wapi. Na niko na uchungu sana, kwa maana wakati nilipigiwa simu nilikuwa mgonjwa. Hata msichana yangu Kushi akinipigia simu nilikuwa hali mbaya sana, lakini nikajikaza kwa maana niko na uchungu sana na kijana yangu, ndio nifike nijue, na ndio maana niko hapa. Yeah.
Haya, Kush,
Yeah.
you're the one who broke the news out. Does it mean wewe ni wewe ulikuwa una watch our YouTube channel?
Yeah.
Ama, oh, you received a call from Kelly.
I received a call.
Tell us more about it.
So I received a call from Kelly, akaniambia hali vile iko. Then obvious, as they say, blood is thicker than water. Yale machungu yakanipata, yakanikwaza. Then nikaamua pia mimi mwenyewe acha nikuje kwa show so that I face Stephie live, kila mtu akiona. But as the show went, hata Stano, wewe ukiwa ni kama witness, you were here. Uliona Stephie is still arrogant. Pia aliniambia live on show sitalala kwa hiyo nyumba, and it's true, sikulala huko. We went there, we found that she had locked everywhere. Ikabidi niende nikodishe a hotel, nikalala kwa hotel the whole night. Then nikaona hapana, this nonsense is too much. I just had to pick my call. Nikapigia wazazi wangu nikamwambia hivi ndo kuko back on the ground, vitu si poa. Mam, jikaze because you'll have to fight this battle for your son. Kwa sababu mimi nimejaribu kutalk sense into that woman, lakini this woman is an arrogant person. So hiyo ndo ilifanya nikajipush tu, acha niwaite. So as I also said yesterday, my mom was not feeling well. Hata sahii unaweza ona hali yake pia si poa sana. So ikifika point yenye mzazi ni mgonjwa na bado inabidi ana intervene in such cases, inamaanisha that hii kitu imefika peak na lazima itafutiwe solution. So niliambia mom na dad wote wakuje kwa show. We have to face this, we have to face this kwa sababu this is a matter between family. It is blood linked. Hakuna vile ndugu yangu atateseka kama mimi niko hai na bado ateseke kama siko.
Michael, babake Kelly, where do you think mambo ilianza kuharibikia? Hebu tuelezee, kwa sababu najua kama baba ya Kelly.
Ndio.
We are talking of a whole MCA. I'm being informed that. Ni ukweli?
Ndio.
Tunaongelea kuhusu a whole big MCA. Ni ukweli?
Ndio, ni kweli.
Hebu nielezee, nichoree picha. Mambo ilianza kuharibikia wapi? To a point sahi tuko hapa hivi.
Huyu kijana wangu kabla hajapatana na huyu kinyangarika hii, tulikuwa tumeshamtafutia mke wa kumuoa mzuri, unaona, kwanza wa kutoka kwetu nyumbani. Baadaye ye mwenyewe akaamua kuja huku, kukakaa kidogo, ndio si baadaye tukuja kuambiwa ana bibi, ana mtoto, ana watoto wangapi? Wawili. Sasa ndio tunashindwa hii mambo ni shetani gani ilimtuma aje kupatana na hiyo kinyangarika hii, eh? Saizi nasikia uchungu sana kusikia ametupwa nje, nyumba ni yake, yeye ndiye ametafuta na jasho yake hiyo nyumba, haya yeye ndiye anamlisha, eh? Nashangaa sana kusikia ametupwa na huyo nje. Ndio mi mwenyewe nataka sahii leo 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 hapa hapa.
Kuna allegations, eh? Because I received by the mimi ni mtu napelezanga sana, eh? Nimepokea a lot of information, especially to the people who knows Kelly na background yake. Naambiwa, I'm being informed, mnachukia Stephie sana. Hamujai mupenda, Hamutakangi kumsikiza, ni kama mnatakanga kucontrol kijana wenu.
Kusema kweli, huyo mwanamke huyo hajawahi kuja kututembelea. Hata mwanzo yeye mwenyewe huwa hatupendi, hata hapendi kuona mama Kekeli watoto. Yeye huwa saa yote tu ni ile tu kufura fura tu, mara anaongea mambo zake huko za matusi matusi, kumbe anachonga chonga mama hapa na ajui ndo mama aliyemzalia mume huyo, anamuita Kelly huyo na ni mtoto wangu na ni mtoto ya mama Kekeli. Hatujui ni kwa nini, ni madawa alimwekea ama ni nini. Unaona? Juu huyo mwanamke hatumtaki hapa kwetu, hatukuwa tukimtaka hapa kwetu. Akiwa msichana msichana hivi, hata venye yuko alikuweko mara ya kwanza alikuwa na kamwili kadogo, hata hakuwa anajua kuoga. Sasa hivi venye alipatana na huyo Kelly, angalia hata vile amebadilika. Hata hataki kumuona, hataki kutuona hata sisi.
Ni miaka 10 kutoka Kelly aoe. Ni ukweli?
Ni kweli.
Kwa hiyo miaka 10 hamjaitafuta hata njia kidogo tu msikizane na huyu mwanamke. Muagree, mujue Kelly hana bibi mwingine, ni huyu tu.
Sisi huyo hatumtambui huyo, manake huyo mwanamke kitu ya kwanza haheshimu mama Kekeli, haniheshimu, haheshimu madada Kekeli, hata majirani wetu hapo kwetu hawaheshimu. Ndio manake hata sisi mwenyewe hatumtaki, hatumpendi.
Kwa hivyo unaweza agree haumpendi.
Mimi simpendi juu
Mam, wacha nisikize pia kutoka. Unajua huyu ni yeye ameolewa, wewe uliolewa kwa hiyo boma na pia yeye ameolewa kwa hiyo boma. Nyinyi wote ni watu wa kukuja. Ni ukweli?
Ndio, ndio.
Tukiangalia things facts venye ziko, ni venye wewe ulitangulia ukuja mbele yake. Kwa nini mnachukia Stephie design hii yote?
Tunamchukia kwa sababu
Kwa hivyo unaweza agree mnamchukia.
mimi nilibeba Kelly miezi 9. Na kusema ukweli, vile Waswahili wanasema uchungu wa mtoto aujuae ni mzazi. Na mimi ile uchungu niko nayo kwa sababu huyu mtoto wangu wakati nilimbeba hiyo miezi 9 na nikamlea na nikamsomesha, na akakuja akafika mahali kabla hajaoa alikuwa anatusaidia sisi kama wazazi, alikuwa anatusaidia. Kama ni shopping ya nyumba anatuletea. Hiyo nyumba hatukukuwa tunakosa kitu. Kila mwezi tulikuwa tunafanyiwa budget, tunaletewa hapo kila kitu. Lakini wakati tulisikia anaoa, sisi tukamwambia asioe au watu wa city wa Nairobi hao wa matauni. Kwa maana sasa huyo msichana wakati hata tuliambiwa na dada yetu, tuliambiwa alikuwa anamjua by then ndiye amuoe. Ni wale watu wanafaa malongi, wanafaa miniskirt. Na mimi kwangu sasa siwezi itikia mtu anakuja kwangu na longi. Sijawahi vaa longi. Niangalie vile mimi niko, avae manguo za heshima. Anavaa miniskirt. Miniskirt ni ya nini kwa wazazi? Sasa sijui ni nini alifanya mtoto wetu akakataa mwenye tulikuwa tunataka wa huko Kishagi huko, akasema mimi nitaenda kuoa ule ninataka. Na mimi nikaongea na kijana yangu nikamwambia, na uende uoe, na ukioa ujue shida yoyote ikitokea utatupata tu hapa nyumbani. Na unajua mdomo ya mzazi ni mbaya. Ile kitu tu tulikuwa tunasema ndio hiyo. Kumchukia kwake ni juu wakati alipatana na huyo msichana mambo ilikatika kama panga. Atusaidiwe, tunakaa njaa. Kama saa hii sasa vile nilikuwa mgonjwa, niko nyumbani, sijapata pesa ya hospitali. Na ukisomesha mtoto akipata kazi inakuanga ni ujue huyo mtoto anaweza kukusaidia wakati mbaya, kukiwa kumbaya. Sasa mtoto wetu, ile kitu niko na uchungu ni mtoto anaheshimika, alichaguliwa na watu na watu wakampenda.
Saa hii mtoto wetu ni MCA. Sasa ako kwa government. Sasa huyo mtoto akikuja na wale marafiki zao akuja nyumbani, atapata aje? Atapata wazazi wake wanakaaje? Wazazi wako kwa shida tu. Wazazi wako kwa shida tu. Tulikuwa tunamsomesha nini? Sasa huyu mwanamke ndiye alikamata, ndiye aliattack mambo ya kijana yetu. Sasa ni kama sijui kama anachukuanga mali akipeleka kwao, ama anafanyanga nini, ama anafanya nanga nini, lakini hiyo maneno kitambo tutoke hapa tutaacha kama tumejua. Lakini mimi kwangu simutaki, simutaki. Na wanawake ni wengi, na hata serikali ilipeana ruhusa ikasema mwanaume ameruhusiwa kuoa hata mabibi 20.
Aya, tukiongelelea hapo sasa, umeleta pahali pazuri sana. Kenye kimesababisha hii yote ni what happened hapa. Kuna wakati tulimuita Kelly hapa, akakuja, babake Stephie akiwa hapa. Tukamuuliza Kelly, huyu unamjua? Akasema ajui Stephie, hajaimuona, hajaimsikia, hajai hata hawezi tamani kuwa na mtu kaa huyo, mbele ya babake hapa. Kisha tunakuja kugundua Kelly ameoa bibi mwingine, hata siku amezaa nje watoto wawili. Na hiyo ndio sababu kuu ya kwa nini mambo saa hii imefikia hapa. Sidhani ingekuwa zaidi ya hapa, sidhani ingekuwa imeenda hivyo venye imeenda saa hii. Juu alikuwa anaishi kwa amani. Nyinyi mnasema nini kuhusu hiyo jambo? Kelly kukuja kumwaibisha Stephie na babake mbele ya media, mbele ya kamera.
Mimi kwanza kitu ninaweza sema, kama kijana yetu anaweza kuwa ameoa bibi mwingine isipokuwa ule sasa tunajua, kwa maana tuliambiwa ameoa. Ndio sasa tumekuja, kwa sababu iko muda umepita wajakuja kwa nyumbani, wajatutembelea, na ndio maana tumekuja ndio tujue kama ameoa. Iko sawa, hatukatai, iko sawa kabisa, lakini mambo ikue kwa, yani tukuje tuachane na huyu kabisa, tunawe mikono na yeye. Tukisha nawa mikono na yeye, ndio Kelly atatuambia, mimi mam niliona mwingine, huyu ndio huyu ndio niliona naweza kumuoa, ndio tujue na ndio tuangalie na yeye pia tabia zake zitakuwa namna gani.
Wewe ndiye mzee, wewe ndiye unajua mambo ya kuoa.
Ndio.
Kelly ako na baba mwingine, alikuja akamdhalilisha hapa Stephie mbele ya kamera, mbele ya umati, mbele ya dunia, wakiwa yeye na babake mzazi. Swali ya kwanza yenye nitakuuliza, kama wewe mwenye boma, mshawaienda kwa kina Stephie hata kukunywa kikombe cha maji?
La, hatujaienda. Hata sijui ni upande gani huko.
Na saa hii as we are speaking, watoto ni watatu na hamjai kanyanga.
Je, kanyanga hata nashangaa sana.
Kwa nini?
Manake hata huyu dadake Kelly ndio alikuja kutuelezea wa akona huyo mwanamke huyo. Hatukuwa tukijua ni kama akona mwanamke. Enda alikuja kutuelezea na licha ya hiyo venye alijua huko kwao hakuweza kumkaribisha dadake Kelly. Unaona? Alikuwa anamuona tu ni kama tu mtu anakuja kumtafuta Kelly akuwe mpenzi wake. Hakuwa anamtambua. So hakumheshimu mtoto wangu. Kama angemheshimu huyu mimi ningemkubalia, lakini kwa alikataa kumheshimu huyu kwa nyumba yake.
Kuongea kuhusu hiyo kuheshimu, eh? Kush, jana kuna kitu Stephie alikuja akasema kabla aolewe na Kelly mlikuwa marafiki wakubwa sana.
Yes.
Mimi hakuna statement huwa inanipita hivyo tu. Nikafanya upelelezi wangu, eh? I'm being informed you are the person who connected Kelly na Stephie.
Yeah.
Ni wewe ulimconnect Kelly kwa Stephie.
Ndio.
Ni ukweli?
Ni kweli.
Immediately after wameungana mkakuwa maadui. Kwa nini?
At first Stephie tulijuana naye chuo, tukakuwa marafiki sana, na mimi nikaona wakati ule tulikuwa chuo alikuwa mtu mzuri.
Roho safi, mwenye unyenyekevu. Nikaona basi ndugu yangu pia akapata mke, wacha basi mimi niunganishe. Na hiyo wakati nikifanya hii hook up back at home, pia kulikuwa kunaandaliwa msichana mwingine, na mimi ndo nilikuwa pingamizi kubwa ile wakati, yule wa nyumbani wasishikane na Kelly. Na Kelly kwa kuwa mimi naye tumefuatana sana, tumegrow pamoja, ni kama alirigadi yangu sana, akaamua basi acha afanye nini, amchukue Stephie. Kumbe sikujua nimeleta pepo kwa familia. Once aliingia tu hivi, hata mimi kwangu akaona basi huyu ni shetani, huyu sijui ni nini. Sasa kitu ilinisinya kabisa ni kuna wakati nimepata tatizo, nikampigia Stephie kwanza mwenyewe. Sikuwa najua hiyo wakati tuna maneno. Nikamwambia Stephie, mimi nimeshikana mahali, naomba unisaidie na hela kidogo. Aliniambia kwangu si bank. Ukitaka pesa enda kwa mamako na babako huko nyumbani. Nikashtuka. He? Nikamwambia basi acha mimi pia nipigie brother yangu. Kupigia brother yangu that time alikuwa sijui amelewesha mapenzi. Nampigia na ananiambia kama bibi yangu amesema hivyo basi itakuwa hivyo. Then going back home nikajaribu kuongea, lakini ile wakati wazazi ni kama pia mimi walikuwa wananilaumu. Wewe ndio ulituletea mwanamke hapa, wewe ndio ulifanya ikakuwa hivi. Na ndio nikakuja kujua kumbe yule mwanamke Kelly angefaa wewe nyumbani pia ana mtoto wa Kelly. Sasa mtoto anaelekea miaka 12. Na hiyo pia ndio imeleta pia shida kubwa kati yangu na Stephie. Wakati nilijua ile ujumbe na mimi nikamwambia ndugu yangu Stephie, akaona basi pia mimi nilitengeneza na bado nataka kuharibu. Na sasa tangu wakati mimi na yeye hivi moto na pamba. Nyumbani mama anashinda akimuita njoo nyumbani, Stephie aji. Wakati wa mwisho tulikuwa naye, it was on a burial and it was 6 years ago. And that is the last time hata aliona sura za wazazi wangu vile zilikuwa. Ile wakati babangu alikuwa mnene, mwenye afya, lakini kwa sasa unaweza ona it is evidential. Babangu ameisha, ako na stress, alafu pia uzee inakuja na mambo yake. Sukari inapanda, pressure inapanda. Kelly shughulikia wazazi, ataki. Mimi mwenyewe kazi yangu si stable vile, lakini ile kidogo inabidi nagawanisha. While Kelly is in a better position. So kitu ndo imeniuma na sidhani kama kuna kitu yote inaweza fanya we reconcile with Stephie at all at all.
Nilikuwa naambiwa mnataka kuzungumza na Kelly.
Ndio.
Kwa nini hamungemuita nyumbani mzungumze na yeye? Mmeamua kumuita kwa media.
Tuliamua kumuita kwa media sababu nyumbani hakuji. Hata tukimuhitaji hakuji. Hakuji. Kwa hivyo inaonekana sijui kama yani ni kama ana, yani ni kama bibi yake ametekwa nyara, ni kama
Amewekewa dawa hii.
Ateme?
ametekwa nyara.
Amewekewa madawa, ni kama amewekewa madawa. Akumbuki nyumbani, na alikuwa akikuja nyumbani kila mwisho mwezi lazima afike nyumbani. Hata kama akuje kufanya jambo, unasikia tu amekuja, ametusalimia, amepita, ameenda. Lakini saa hii hata sijui niseme namna gani. Sijui niseme namna gani. Ni lini alifikaga nyumbani? Ni mwaka gani? Wakati wa mazishi, ni kweli?
Yeah.
Wakati wa mazishi. Hiyo tu peke yake ndio nilimuona. Saa hizi ndio nilipigiwa, venye saa hizi tulipigiwa simu. Hata hatujamuona vile tulikuja hapa Nairobi, ndio tunataka tumuone saa hizi hapa.
Kitu ingine naweza sema mbele ya mzee. Unajua wamama wanakujanga wanawekelewa mzigo. Wanaambiwa sasa kama mzee ananiambia wewe unakuanga na watoto wako mbamba tu bamba. Na ni kama wewe unaweza kuwa unatumiwa pesa na kijana yako na siambiwi. Msichana yako pia anakupigia simu. Anakuambia kuna hii shida, kuna hii shida. Ndio nimekuja hata ndio ajue hata life. Hakuna kitu inaendeleanga. Hakuna kitu inaendeleanga. Isikuwe ni mama ndio amejificha kwa watoto, wako na uhusiano na watoto wake peke yake. Sababu wanakujanga inakuwa ni kama tuseme kama kijana akikuwa na pesa wanaweza tenga mzee. Ikuwe tu mama hapa ndiye anakula pesa, mzee pale amewekwa kando akuli kitu. Sasa kila wakati tu tukimtumana, si ukuje ananiambia wewe wacha hiyo maneno. Unajifanya hapa unasema akuje.
Na hawezi kuja kwa nini? Si labda ni ile pesa anakuwekea, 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 anakuwekea. Ndio sasa nilikuwa nataka tukae na wao. Tukae na wao watuelezee kila kitu yote vile mambo inaendelea. Na ndio akakuja, ndio msichana yetu si yako hapa. Aelezee kila kitu yote, mambo yote ikue kwa meza.
Ladies and gentlemen, let's meet in a bit. This is Stano from PASTA SHOW. You're watching the biggest channel. Remember to subscribe. Kush, are you the person who betrayed Stephie?
Yes.
What's up? What's up? What's up? What's wrong? Of course. This time round mmeniambia sana, where can we get some good quality cars? Gari ambazo zitakuja with good pricing na gari ambazo ni affordable, gari ambazo ni gari za kazi. Now I have Toyota Noah. It's here with us. Good prices, watu wangu, eh? This one is a lady owned, so definitely you know the quality. Amazing, manze. The car is ready for viewing. The car has everything. You just need to come and see it. I don't know. Hii nayo ni ya kazi ya biashara, gari ya familia ndio hapa hivi. Gari ambayo inakunywa mafuta kidogo is a 2014 model, eh? Just come immediately, grab this one haraka haraka tu sana ndio niwaletee the next one. So ladies and gentlemen, I'm bringing you another home all the way from Ol Kalou. This is actually the heart of Nyandarua County because this is where the governor's offices, the Nyandarua County offices are located. Ol Kalou. Actually, this home is only 10 minutes from Ol Kalou. It's in a place called Ndimi. And this is actually a home, by the way, because it has two servants' quarter, a big, big, big house. And actually, this house is seated on a slightly above 1.5 acre piece of land. The environment is actually a very well-developed environment because actually the land is seated on a tarmac road. On a tarmac road, because na hapa hivi si pale penye tunasemanga ati oh, 50 meters away from the tarmac road. The land is actually on a tarmac road, all right? Just look how beautiful it is. You can just see the vegetation. Mahindi iko pale hivyo kwa shamba. This is actually a place you can call home. DM me using this number down below. Come we do business as fast as possible. Tafadhalini harakisha before hii nyumba ichukuliwe, tafadhali tu. Actually, it's a 3-bedroom house. Spacious, spacious, with a gate on site, with a fence on site. You can just see. Just look how beautiful it looks. Awesome, awesome, awesome. Grab this one very fast. You can just see the piece of land, how big it is. How big it is. This is a home. Come, come, come.